Huu ndo mwanzo na mwisho wa mateso ya Baba Karobo. Baba Karobo anaenda kupona sasa.
Kisoda, wewe una roho nzuri sana. Unamsaidia Karobo ili babake aweze kusimama tena. Seti baba Karobo, Kisoda na roho nzuri sete.
Ndiyo, Kisoda ana roho nzuri sana, na ndio maana huwa anakuja kuongea na Karobo.
Baba Karobo, yani ukipona nitafurahi.
Usijali Joani, Mungu atanisaidia, nitapona na hiyo furaha yako itaonekana.
Martin, naomba nipishe dakika moja niongee na mpenzi wangu.
Umeanza tena. Poa basi. Haina noma, mimi nakusikilizia.
Mdoli amefanikiwa kuwaleta Tina na Pascal kuja kumnywesha dawa Baba Karobo. Sasa nataka nifanyie surprise Karobo, nimuondoe hapa, tukirudi tumkute babake akiwa amepona, na mimi nitafurahi sana. Karobo, Joani, twendeni tukanunue epo tumletee baba.
We hela unayo?
Ndiyo, mama aliniachia 2000. Hii hapa. Twendeni.
Kumbe unayo kweli? Basi tukanunue maipo. Joani, tuondoke.
Nyie nendeni. Lakini kuweni makini na magari.
Baba Karobo, kwa heri. Mimi nitapita huko huko kwenda nyumbani.
Aya, sawa, umsalimie mama eh?
Doli, unajua mapenzi yana nguvu sana, na nimeanza kuona nguvu ya mapenzi yako kwangu. Mimi na Martin tunamuogopa sana Baba Karobo, na ndio maana tuliamua kutafuta dawa ili iweze kutukinga dhidi ya mtu yeyote asijue tulipo wala asituone. Na hii ni baada ya kutoka kwenye kifungo tulichofungwa na mtoto mmoja hivi, kabinti kamoja kadogodogo. Kwa hiyo mimi kazi yako nitaifanya, lakini kwa ombi moja. Tukimaliza kazi hii, tuongozane mimi na wewe, twende tukafanya utaratibu wa kufunga ndoa. Siko tayari kupoteza katika maisha yangu, na nataka nikuoe. Na endapo utakataa, basi jua Baba Karobo hatakuona. Lakini pia unamwona yule jamaa, endapo utanikataa, yule jamaa atanicheka, alafu mimi nitaficha wapi sura yangu?
Pasal, yaani mimi ninachoomba sasa hivi twende tukamnyeshe dawa Baba Karobo. Akishapona tu mimi ni wako. I swear. Twende.
Hapo sasa umenifurahisha. Hebu nikumbatie kidogo. Nikumbatie kidogo. Ewa. Sasa tuende.
Mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi kweli anaumiza. Haya mapenzi kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi.
Sonia, kwa nini hukuniambia ukweli? Umefunga ndoa na mwanaume mwingine, tena ndoa ya Kikristo, na hujawahi kuniambia chochote. Kwa nini unafanya hivyo? Sasa nakwambiaje? Hii ndoa yetu haiwezi kufungwa.
Hansfani, ni kweli mimi niliolewa, lakini nilikimbia mateso. Nilimwacha mwanaume wangu ambaye sikuwa na mapenzi naye, na isitoshe alikuwa ni mlemavu. Hansfani, nilihitaji mwanzo mpya. Tafadhali usiniache. Mume wangu hakuweza kunihudumia, hivyo nilihisi uzuri wangu ungekuwa mashakani, maana kuna muda nilikosa hata mafuta ya kupaka, ila kwako napata kila kitu ninachokihitaji. Nakupenda Hansfani, please usiniache, nakupenda.
Ningeweza kukupigania Sonia kwa kila kitu, ila dini ya familia yangu mimi inakataza kuwa mtu ambaye ameshafunga ndoa ya Kikristo. Sonia, umevunja imani yangu, umevunja imani yangu Sonia, kwa nini?
Sasa Joan, kwa kuwa wewe unaenda nyumbani kwenu, wewe nenda, tutakutana kesho.
Sawa dada zangu, acha mimi niende, ila kesho nitakuja kumsalimia baba yako. Karobo, mimi nampenda babako wewe.
Sawa, ni vizuri ukimpenda baba yangu na yeye anakupenda.
Aya, kwa lini?
Bye.
Bye.
Karobo rafiki yangu, utajisikiaje ukimkuta baba yako amesimama tena?
Abe. We, nitarukaruka kwa sababu baba akasema akitembea tena atajenga nyumba, atanunua gari, atanunua TV na kila kitu na fomu zangu za shule na atanisomesha shule nzuri.
Sasa mimi nakwambia hivi, tukirudi nyumbani tutamkuta baba yako amesimama tena.
Haya, wewe acha kunifurahisha bwana. Wewe umejuaje?
Mimi na imani kubwa na Mungu. Sawa, tupinge. Kama tutamkuta babako amesimama, wewe utanunulia nini?
Mimi sina hela ya kukununulia kitu, ila nitakubeba mgongoni, utafurahi eh? Ehe, na wewe tukimkuta hajasimama itakuwaje?
Kama tutamkuta hajasimama, basi mimi nitaenda moja kwa moja mpaka kwa baba. Nitamwibia hela, nitakununulia hii uniform za shule, alafu wewe utaenda kusoma hata kama babako bado hajasimama. Wallahi mimi na mimi nitamkuta babako amesimama.
Bwana, mbona naanza kukuamini? Basi twende tukamwangalie.
Hapana Karobo, usiwe na haraka. Twende kwanza tukale chips, alafu tutambebea na babako.
Ehe, nimekumbuka kitu kisoda. Tukitoka kula chipsi, tupite basi kwa ule dada aliyotusuka siku zile, umbembeleza tusuke tena.
Ah, basi kama muda utaruhusu tutaenda, lakini kama muda hautaruhusu hatuwezi kwenda.
Haya basi twende.
Haya.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena.
Pasa Tini Black, kama mnavyoiona hali ya baba Karobo, sidhani tena kama kuna maana ya kuanza kuelezeana wala kuzungumza. Naomba tufanye kilichotuleta.
Baba Karobo, sisi na wewe tulikuwa marafiki wa muda mrefu sana, lakini ikaja ikatokea uadui katikati yetu, na yote yamesababishwa na utafutaji katika maisha, wala hakuna aliyopanga. Na hii ni kwa sababu ilitakiwa wewe utekeleze yale majukumu ambayo tumekubaliana sisi wenyewe, ambapo mama yako pekee ndiye alikuwa yuko hai, sisi wengine wote hawakuwepo. Lakini leo tumekuja kwa sababu tu ya mdoli, ni kwa sababu ya hisia zangu ambazo ninazo juu yake zimesababisha mimi nimefika hapa. Bila yeye hakuna binadamu yeyote ambaye angeweza kutuona sisi wala kutupata, na wala tukuwa nje ya nchi, bali tulikuwa hapa hapa, ila tulifanikiwa kupata mtaalamu ambaye alitupa dawa ya kujikinga ili mtu yeyote anayetutafuta kwa ubaya asiweze kutuona, na ndicho kilichotokea. Lakini leo hii imekuwa kama bahati, Mdoli amekuwa mkombozi wako. Nimekuja mimi na ndugu yangu Martin kwa ajili yako.
Baba Karobo, kama alivyotangulia kukuambia Pascal, wewe ni rafiki yetu wa muda mrefu sana na bado utaendelea kuwa rafiki yetu, na kutokana na kwamba mimi naheshimu sana maamuzi ya Pascal na naheshimu hisia zake popote pale, hivyo sikuwa na budi kuungana naye katika hili kuhakikisha jambo lolote la Pascal haliwezi kufeli, na ndio maana leo tuko hapa kuhakikisha unarudi tena kuwa Baba Karobo yule wa mwanzo na sio Baba Karobo mlemavu tena.
Kwa hiyo ombi letu sisi ni moja, kwa kuwa sisi sote binadamu, tusameheane, tuishi maisha yetu yale ambayo yatampendeza Mungu. Tusiishi kwa chuki wala maneno maneno tena.
Unasikia? Au mambo ya kusameheana, labda sijui tumekoseana, au mambo ni ya kawaida tu. Mimi nachotaka nyie mninyweshe dawa tu. Mdoli, waambie, yani lengo, yani kilichowaleta ninyi ni kuninywesha dawa. Yani mimi nachotaka ni kupona. Waambie basi Mdoli, yani mninyweshe dawa, dawa ndo mninyweshe.
Hiyo dawa iko wapi?
Dawa. Mdoli. Karobo ametoka hapa sasa hivi na rafiki yake Kisoda.
Kisoda? Ina maana Kisoda ni mwanao pia?
Kisoda rafiki yake na Karobo, sio mwanangu.
Huenda labda sio huyo Kisoda tunayemfahamu sisi.
Kwa hiyo nenda, naingia sebleni pale, kuna tofali nne zimepangwa kwenye kona. Toa tofali ya juu na ya pembeni na ya pembeni. Pale katikati kuna chupa hivi ndo lina dawa. Maana tuliweka hivyo kwa ajili ya kumhofia mama Karobo angeimwaga. Kachukue sasa.
Kwa hiyo shida ni kukunyesha tu.
Ndo lengo la kuja nyie, yani mninyweshe. Nataka mninyweshe mimi ninywe.
Sasa nakumbuka hii dawa tunatakiwa tumnyweshe wote, sio peke yako. Na kama shida ni kumnywesha, let's do it.
Ngoja kwanza tuifungue.
Oh, oh, na, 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 na. Yeah.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,